Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'du, ndugu zangu wanaoangalia YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba usiache kukomenti, kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Ama ba'du, ndugu zangu, leo tumeona tuzungumzie katika YouTube yetu hii hatari za kiburi, hatari za kiburi. Manake kiburi kina mambo mengi na kina hatari sana, kina hatari sana. Firauna ameangamizwa na kiburi, Ibilisi ameangamizwa na kiburi, Abu Jahali ameangamizwa na kiburi. Kwa hivyo na sisi Waislamu ambao tuko sasa hivi tuelewe kwamba kiburi ni kitu cha hatari, na ni kiburi kibaya, kiburi kibaya kabisa kabisa ni kile kiburi, yani mtu kukataa maneno ya Mwenyezi Mungu, kuyapinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kasema hivi, anataka waja wake wafanye hivi, lakini mtu kwa sababu ya maana kiburi, yani mambo yanayosababisha kiburi, anaweza kuwa mtu na kiburi kwa sababu ya mali, anaweza kuwa mtu na kiburi kwa sababu ya madaraka, anaweza kuwa na kiburi kwa sababu ya ilmu, anayo ilmu, tumefahamu, ana maarifa. Kwa hivyo haya maarifa yakamtia kiburi. Vile vile anaweza kuwa mtu na kiburi kwa sababu ya umashuhuri, ana jambo kalifanya mpaka sasa yeye Mungu kamtilia baraka, amekuwa mashuhuri. Kwa hivyo anaona ule umashuhuri wake na ile power alionao juu ya watu, basi hata la Mungu pia huona yeye anataka lende vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo hufikia wakati, na hii imewashika sana wanavyoni balaa hii imewashika sana. Yaani hufikia wakati mtu anajua kabisa kwamba hili liko hivi, lakini akalikataa kulifuata, na pengine anakulipinga akalipinga. Qur'ani anasema mafumu, mnapinga haki na huku mnaelewa. Hii ndio sera ya Wayahudi, kuipinga haki na unaelewa. Kwa hivyo wakapinga, wakapinga. Kwa hivyo kiburi ni kitu cha hatari hapa sasa na sisi, kwa sababu kiburi sio anaweza kuwa nacho labda ulamau tu. Hapana, hata sisi kuacha la Mwenyezi Mungu. Allah kaamua kwamba anataka pafanywe hivi, anataka umma uwe hivi, anataka watu wawe hivi, tumefahamiana. Lakini wewe ukakataa kwa sababu ya elimu, au pengine hata elimu huna, lakini unasema mimi bwana, mimi namfuata fulani, tunamfuata fulani tu, atakaposema hivyo vyote. Sasa ukisema hivyo kwamba atakaposema hivyo vyote ndio niko nyuma yake, pia hicho nacho ni kiburi, manake ya Mungu pia basi utayaacha nyuma, utayakataa kwa sababu fulani kasema hivi, nacho pia ni kiburi. Kwa hivyo kiburi ni kitu cha hatari. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Innal ladhina kafaru, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, wale waliozikadhibisha aya zetu tena wakajivuna nazo, wakajifanya wao ni wakubwa, wastakbaru, wakajifanya kiburi, wakawa na viburi, wakawa hawataki kuzifata, wakawa wao wako tayari, maagizo yamekuja haya, lakini mtu anasema hapana, mimi nasema hivi, huu ndio msimamo wangu. Subhanallah, subhanallah. Msimamo wako, msimamo wako. Hata aya ya Mwenyezi Mungu haikutoe kwenye msimamo wako. Hata aya za Mwenyezi Mungu haziwatoe nyinyi watu duniani katika misimamo yenu. Basi aya anasema hivi Mwenyezi Mungu, innal ladhina kadhabu biayatina, wale waliozikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, tena wakazifanyia kiburi. Yaani kiburi ni hivi, ukawa lile la Mungu na liona dogo, mpango wako ndio ukafanya mkubwa, yaani vile unavyotaka wewe ukataka iwe hivyo, kinyume na vile anavyotaka Allah. Wastakbaru anha, na wakajivuna navyo hizo aya zetu. La tufatahu lahum abwabu samai, watu hao hawatofunguliwa milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljanna, na wala hawatoingizwa peponi, hata yalija aljamalu fi sami alkhiyat, labda mpaka apenye ngamia katika tundu ya shindano. Hapa maelekezo haya yanaonesha Allah anakasirika sana, anaghadhibika sana kwamba yeye aseme. Lakini hili sio Allah tu. Hebu fikiria we una nyumba yako na watoto wako, halafu watoto wako nileteni kitu fulani, halafu mtoto akwambia sileti, sileti. Hiyo kiburi, hiyo kiburi hiyo. Mimi sileti. We nenda pale pale, mimi sendi bwana, mimi nimechoka. We baba unakuwaje? Na huyu mtoto wala hukumtengeneza wewe, huyu mtoto hukumtengeneza huyu, katengenezwa Mwenyezi Mungu, wewe kakupa kama zawadi. Lakini tizama unavyoghadhibika, tizama unavyobadilika. Sasa je, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, akaleta mitume, anataka afatwe?
Sasa akatokea mtu akawa hataki kufuata ule utaratibu wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, akataka mambo yaende vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo ukiwa umesimama hivyo, maanake hakuna sababu ya kuletwa mitume, hakuna sababu ya kuletwa vitabu. Vitabu vimeletwa, mitume imeletwa kwa sababu watu wafuate vitabu na watu wafuate mitume. Wakifuata vitabu na mitume, basi ndio watakuwa wamefuata yale Mwenyezi Mungu na watakuwa hawakukadhibisha. Lakini kama wamekataa vitabu, vitabu vishasema, tumefahamu, wama atakum rasulu fakhudhuhu. Hii kitabu maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe sasa ushajua kabisa kabisa katika jambo hili mtume anasema hivi, na Mwenyezi Mungu achakwambia chukua lile aliyokupa mtume na aliyokukataa ukatazike. Wewe unasema hapana bwana, bado mimi namtizama shekhe wangu, au mimi msimamo huo sina msimamo, unakataa. Nishawahi kumsikia mtu siku moja, shekhe tena, watu wanasema Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, Mwenyezi Mungu au karimu uso wake, akarimu mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasema hapana, hapana, usiseme hivyo, msiseme hivyo. Yaani sasa amefikia hatua ya kiburi chake, hata yale yaliyoamuliwa kwa mitume, yaliyoamuliwa kwa masahaba, yeye anataka yaende na utashi wake. Kiburi. Innal ladhina kadhabu biayatina, wale waliozikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, wakazifanyia kiburi kwayo, wao wakawa ni wakubwa zaidi kuliko zile aya za aya, wanakataa, wanafuata yao. Basi asema Mwenyezi Mungu Subhanahu, la tufatahu lahum abwabu samai, watu hawa hawatofunguliwa milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljanna, na wala hawataingia peponi, hata yalijul jamal fi samil khiyati, labda mpaka apenye ngamia katika tundu ya shindano. Anakasirika sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amwamrishe mja wake kwamba fanya hivi, halafu ule mja akawa ana khiari. Na aya nyingine tushasoma siku zote mafumu, hana mja lolote atakalokwenda kulifanya, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu ameamua na mtume wake, yeye hakuna sababu tena yeye ya kukataa au kupinga au kutoa mwelekeo mwingine. Kwa hivyo kiburi ni kitu cha hatari, na kiburi manake ni vile kuyakataa maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqtasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Mtume kaionesha njia, lakini wao hawataki. Kaionesha njia na kasema kwamba na kiongozi kamchagua wa hiyo njia na watakaofuata pia kawachagua wa hiyo njia. Sasa lakini kilitangulia kiburi, watu walikubali, walikubali na wakatoa baya, lakini wakakataa. Hiki ni kiburi, kukataa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, hiki ni kiburi. Na Mwenyezi Mungu anasema la, anasema hawa wala yadkhuluna aljanna, na wala watu wa namna hiyo hawataingia peponi, hata yalija aljamal fi samil khiyat, mpaka apenye ngamia katika tundu ya shindano. Kwa maana uwezekano wa mtu mwenye kiburi, uwezekano wa mtu ambaye anaamuliwa na Mwenyezi Mungu fanya hivi, lakini yeye akafuata matashi yake. Mwenyezi Mungu kashamua na mtume kasema, nimekuachieni Ali, huyu ndio atakuwa kiongozi wenu badala yangu. Kila yule ambaye anaona kwamba mimi ndio mtawalia mambo yake, basi na kiongozi wake atakuwa Ali. Nimekuachieni watu wa nyumba yangu, hawa ndio watakuongozeni nyinyi. Yashaamuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu akawa ana kiburi, wakagawika. Wako waliofanya kiburi wakasema wao hawafati, hawakubali na hilo, na wako waliofanya kiburi vile vile wasema ule upande ulioamuliwa na Mwenyezi Mungu, wao wakasema hatufuati sisi, tutamfuata mwenzetu fulani. Kwa hivyo watu hawa, anasema Mwenyezi Mungu, la tufatahu lahum abwabu samai, hawatofunguliwa milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljanna, wala hawatoingia peponi, hata yalija aljamalu fi samil khiyati, mpaka apenye ngamia katika tundu la shindano. Kwa hivyo sisi tunatakiwa, na nimesema mara nyingi, maswahaba walikwenda mchomo, walikosea, walikataa haya. Walipoambiwa waktasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, wakakataa. Wakaambiwa waktasimu wakakataa, itisamu ya pamoja, wakakataa tena. Wakaambiwa kunu, Mwenyezi Mungu anasema wakunu ma'asadiqina, kuweni pamoja na wakweli. Wakweli ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakweli ni watu wa nyumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema wakunu ma'asadiqin, Kuweni na watu wa kweli. Watu wa kweli katika umma huu, watu wa kweli ni wale waliotokana na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliotokana katika mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Ali, akiwemo Hassan, akiwemo Hussein, akiwemo Fatuma. Hawa ndio wa kweli, hawa hawabadiliki. Wa kweli manake hawabadiliki, walishatengenezwa wasibadilike. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakunu ma'a sadiqina, kuweni pamoja na wa kweli. Hawataki bayani imeshakuja, wa kweli ni hawa. Wenzetu walikataa na wakawaua wote hawa kweli. Ali aliuliwa katika wa kweli, Hassan aliuliwa katika wa kweli, Hussein aliuliwa katika wa kweli, Fatuma naye chupu chupu, lakini naye pia kapata mazito makubwa sana, na yeye ni katika wa kweli. Sasa Allah anasema wakunu maasadiki, kuweni pamoja na kweli. We bado hutaki, manake bado unamtizama shekhe wako, haukubali. Na ule upande ambao wameshikamana, watu wameshikamana na ukweli, wewe unaukufurisha kusudi tu, kusudi tu. Mashekhe wote wanafahamu, mashekhe wote wanafahamu wa kweli ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio waliochaguliwa wawe viongozi wetu, lakini kwa sababu ya kibri wanajiona, wanazivua aya za Mwenyezi, hawataki kuzifuata. Basi maamuzi ni yale yale, hawatoingia katika pepo, hawatofunguliwa milango ya mbinguni, wala hawatoingia peponi, labda ngamia apenye ndani ya tundu ya shindano. Ngamia apenye labda ndani ya tundu ya shindano, basi na wao watapata salama, wataingia peponi. Sasa tizama, haya ni maneno makali, haya ni maneno makali. Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika na anajua wale watakaokataa kufuata, wakawa wana kibri, hawakuwa tayari kufuata maelekezo ya Qur'an, hawa ndio watakaoharibu. Kwa hivyo yaliyotokea kwa masahaba, walikataa masahaba, walikataa radhiallahu anhu, kundi lilikataa. Sasa mimi na wewe tuache kibri, lazima tulainike. Mwenyezi Mungu kwa baadhi kasema wakunu ma'asadiqina, tuutizame mlango wa wasadiqina, tujiunge huko. Mtume kasema nimekuachieni vitu viwili, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana nao hamtopotea milele. Tujiulize vizito viwili hivi, tukishavijua kwamba kumbe ni Qur'ani na watu wa nyumba ya Mtume, usipinge tena wewe, hauna haki tena ya kukataa maelekezo haya, kwa sababu haya maelekezo yametoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ukiyakataa kwa sababu yako nyingine yoyote, wewe ni katika uliyepinga, na wewe ni katika uliojivuna ukajifanya kiburi na maneno ya Mwenyezi Mungu. Basi Allah maamuzi yake na haya, hawatoingia peponi, hawatoingia peponi hata mpaka ngamia apenye katika tundu la shindano. Basi ni hivi, watu wamekataa, waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, walikataa wenzetu huko nyuma walikataa, wakaambiwa tena wakunu maasadiqina, kuweni na wakweli. Watu wa nyumba ya mtume ndio wakweli, hakuna wengine, hakuna wengine. Kama wako watu duniani tangu katika umati Muhammad wamepatikana watu wa kweli ambao hawatoki ndani ya nyumba ya mtume, basi tuambieni na nyinyi na sisi tusiokuwa na elimu, tukishajua kwamba kumbe wale sadiqina ni watu wa nyumba ya mtume, usitizame tena nyuma wala mbele, wewe fanya vile ulivyoamrishwa. Akili yako na akili ya shekhe wako haiwezi kuamulia dini. Dini itaamuliwa na Mwenyezi Mungu na mtume. Wama atakum rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii mtume. Ukikataa umeleta kiburi. Ukikataa hapa ukafuata mwingine, ukafuata fikira nyingine, kwa kudanganywa danganywa, kwa kughilibiwa ghilibiwa, basi maelekezo ndio haya Allah. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya wale waliozikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, tena wakajivuna nazo, wakajiona kwamba wao tafuata sisi tutakwenda hivi hivi, la tufatahu lahum abwabu samai, wallahi hawatofunguliwa watu wao milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljanna, na wala hawatoingia peponi, hata yalija aljamalu fi samil khiyati, fi samil khiyati, hatoingia peponi mpaka ngamia apenye katika tundu ya shindano. Kwa hivyo kiburi ni jambo baya, hakuna sababu basi, hakuna fadhila yoyote, hakuna faida yoyote ya kuletwa Qur'ani. Ikiwa Qur'ani iletwe, watu waelezwe haya na mtume aeleze haya, halafu watokee watu waende kinyume na haya, hawataki haya, halafu na wewe mwenzangu unafata. Sasa faida ya Qur'ani kwapo? Qur'ani ni mwongozo, na mwongozo huo unaelezwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad tunaambiwa tumfuate.
Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio kiigizo kizuri. Utaiga wapi tena wewe? Atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii mtume. Hawataki watu, hawataki. Walianza kukataa maswahaba wakafanya walivyotaka, lakini yoyote Allah hatishiki na usahaba wa mtu, wala hatishiki Allah kwamba huyu ni mke wa sahaba, wala mtume, wala Allah hatishiki kusema kwamba huyu mtoto ni sahaba. Anachotizama Allah ni amri zake. Yoyote yule atakayetii amri za Mwenyezi Mungu amefanikiwa. Yoyote akitii. Hapa unaambiwa mfuate mtume, akamfuata mtume. Hapa akaambiwa wakunu masadikina, akawa na watu masadiki. Akaambiwa atiu Allah wa atiu rasul, akafuata. Lakini kama wewe unapinga, waktasimu unapinga, waktasimu unapinga, wakunu masadikina unapinga, wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, na usizifanye aya za Mwenyezi Mungu kama upuuzi, usizifanye. Kuzifanya upuuzi manake vile ushaambiwa na ushakiniwa kwamba haya ni maneno ya Mungu, halafu wewe ukatafuta maneno ya mzungu au ukatafuta maneno ya mkungu. Sasa hapo umeshaharibu. Kwa hivyo maelekezo ndio haya ndugu zangu. Tena mwisho anasema katika aya hii, wakadhalika najzil mujrimin, na vile vile ni kama hivyo tutawalipa watu waovu waliofanya kazi ya kuwashawishi watu. Maana kuna watu wanafanya kazi, maana nasema wanafanya kazi maana wakawa wanalipwa, wanafanya kazi kuwashawishi watu mpaka hata wale walioifuata nyumba ya mtume, mpaka hata wale walioshikamana na watu wa nyumba ya mtume, wale ndio waonekane ni makafiri. Inafanywa kazi hii na ina athari kubwa, lakini dawa yake ni moja, hakuna dawa nyingine. Dawa ujue, Allah kaleta kitabu kifuatwe, Allah kaleta mtume kifuatwe. Vyovyote hataki kwambia mtume hapo bana pita, basi upite tu, upite tu, upite tu, sio wewe tena usikiliza ya mwingine. Hivi fanya basi ufanye tu, madhali yametoka kwa mtume, madhali yametoka kwa Allah, ufanye tu. Na ukiwa wewe utafuata tena kinyume na hayo, basi umeharibikiwa. Allah mtume tunamalizia kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, msizifanye aya za Mwenyezi Mungu kwamba eti pumbao, yani mnachotaka je mtafata, msiotaka mtafata. Na hata kama kasema Mungu, mnajua kwamba ila Mungu, mnajua kwamba ila mtume, mpaka itokee amri, mpaka hiyo amri ikubalike na mashehe zenu. Na mashehe tulionao sasa ndio hizi aya zote hizi hawazifuati, aya zote mashehe hizi hawazitaki, hazimo ndani ya akili zao. Waktasimu bihablillahi jamia. Nani shekhe gani, shekhe gani dunia hii anayefanya jitihada kuwaunganisha watu eti wawe pamoja? Nani? Hakuna. Na hao watakaofanya wataambiwa makafiri, Hakuna. Wakunu maasadikina, kuweni pamoja na wenye kusadikisha. Nani yuko tayari kukamatana? Shekhe gani alikuwa tayari kakamatana na watu wa nyumba ya mtume? Anasema hapa ncha ya ulimi, lakini akitoka hapa basi kazi imekwisha. Hatukubali, hatufati, haya sio yetu sisi, mimi msimamo wangu ni huu, na wale waliokuwa hawajui kitu wanaingia huko. Kwa hivyo hayakubali, mashekhe hawayafuati. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, pia hawakubali. Waktasimu hawataki. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun, kiigizo hawataki na wala hawayasemi, wala hawayasemi. Ndugu zangu, tunamalizia kwa kusema haya maneno ya Mwenyezi Mungu tuyakamate sawa sawa. Atakayekataa kufuata haya ameangamia. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya wale waliozikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, na wakajivuna nazo, wao wakaona ni bora fikra zao, ni bora maelekezo yao kuliko ya Mwenyezi Mungu. Basi la tufatahu lahum abwabu samai, hawatafunguliwa milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljanna, na wala hawataingizwa peponi, hata yalija aljamalu, mpaka apenye ngamia, fi sami alkhiyati, katika tundu ya shindano. Haliwezekani ngamia kupenda katika tundu ya shindano, haliwezekani. Basi na yoyote shekhe atakayekataa haya akaleta yake yeye mwenyewe kwa fikira yake, na wale watakaoyafuata hayo wakaacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hawatoingia peponi mpaka ngamia apenye katika tundu ya shindano. Basi Mwenyezi Mungu atuongoze sote kwa haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.